Hesabu ya Amplifaya kwenye fungu la mwisho leo ni sehemu ya tatu ya Mtanzania aitwaye Lilian ambaye alianza kutusimulia simulizi yake baada ya kufungwa gerezani kule Indonesia, na ameanza kutumikia kifungo cha miaka 18 gerezani Indonesia baada ya kukamatwa akiingiza dawa za kulevya kwenye hilo taifa la Indonesia. Na alitusimulia mengi sana kuanzia Jumatatu jana. Leo anaendelea kwenye sehemu yake ya nne, kiwajifunza kupitia aliyoyapitia ili wasipite huko pia. Yeye alishawishiwa na rafiki yake, aliona rafiki yake ana magari, ana nyumba nzuri, ana pesa, akamchukua kutoka Tabata da akampeleka Malaysia. Kule Malaysia akakutana na Mnigeria mmoja na Mkanada mmoja na mzungu mmoja, wakamshawishi kwamba wampe dola 5,000 apeleke dawa za kulevya Malaysia, akakubali, lakini kwa bahati mbaya akakamatwa na askari akiwa tu ameingia airport. Baadaye rafiki zake wawili ambao walikuwa wanataka kumpokea na hizo dawa wakauawa. Leo anaendeleza simulizi kwenye sehemu yake ya nne. Alichotaka yeye pia ni kuiomba serikali ya Tanzania kama inaweza kumsaidia, kwa sababu kwenye hilo gereza wako Watanzania wawili tu, waondolewe kule Indonesia kwa sababu wanapata mateso sana ya vyakula na ubaguzi gerezani. Akawa anaomba serikali imfanyie mpango wa kumhamisha kumleta Tanzania, aendelee kutumikia kifungo chake, lakini awe amefungwa gerezani Tanzania. Lakini pia alikuwa anataka sana kumuona mama yake na amuombe msamaha kwa sababu amekosea. Lilian anasema hatopenda kabisa mabinti wengine au wasichana wengine wa Tanzania waingie kwenye hizo tamaa. Tamaa zimemfunza. Na masharti gani ulipewa pale ambapo unasafirisha sasa, umezimeza umeziweka tumboni? Kuna vitu gani unaambiwa na wale ambao wanakutuma kwamba usivifanye?
Ndio. No, waliniambia tu niwe na confidence, tetemeke na pia nisile, maana nikitapika itakuwa ni shida.
Kwa hiyo walikwambia usile kwenye ndege, usile chakula chochote.
Yeah.
Na kwenye ndege wahudumu pia waliwaambia hivyo hivyo kwamba hutaki chakula.
Maana unajua Malaysia to Indonesia is like Tanzania to Nairobi, 2 or 1 hour. Yeah. Kwa hiyo sio mbali kwenye ndege, yani ni vibaiki bike tu, na hata hivyo nilikuwa najisikia mwenyewe sikuweza kula kitu, nilikuwa nakunywa tu maji.
So siku ambayo wale wa Nigeria wanapigwa risasi ulivyoshuhudia, yani nataka uniambie hali halisi ilivyokuwa hapo.
Waliwapiga kwa mbali kidogo. Mimi nachokumbuka mmoja nilikimbia nikamfuata. No, before kwanza kabla nikiwa kwenye gari polisi, nikipiga simu nikimaliza na anaishika yeye polisi. Pale nilipofika nikaona akaniambia ndo wale pale, nikamwambia mimi sijajua. Nilishika simu nikatuma message, kama roho ya huruma iliniingia, nikatuma message, "Hey brother, run." Lakini jamaa hajafungua message, ananipigia, unaona? Bado ananipigia mfululizo. Nakata, ananipigia polisi akaniambia mbona unakata, pokea hiyo simu. Unaona kupokea, kumbe yule jamaa pale alipo amezungukwa na hiyo mall imejaa sana, amezungukwa na polisi. Ndio pale sasa nikasikia mlio wa risasi, mimi nikaruka kwenye gari, niko na yule polisi, nikaenda. Alivyomshika yule jamaa, alivua tasbihi akanipatia mkononi, akaniambia sorry and pray hard. Basi wakatoa pale haraka haraka, wakabeba. Mimi sikujua kama amekufa, wakanibeba mimi wakaweka kwenye gari na wale wakaweka kwenye gari tofauti,
Alipigwa risasi ya wapi?
kwenye kifua.
Na kuna maneno mengine ambayo alizungumza au alizungumza kabla hajafariki?
Niliwamshika tu pale chini, nikaambia kwa nini mmemuua, nikawaambia kwa nini mmemuua, kwa nini mmemuua. Yule jamaa alivua tasbihi akanipa mkononi, akaniambia kwamba pray hard. Lakini huyu mwingine sikuona alivyouliwa. Baadaye walikuja wakasema kwamba walimkamata, wakamwambia awapeleke katika apartment anayoishi, wakasearch. Jamaa akawa anakimbia, wakamuua walivyosema. Lakini huyu wa kwanza mimi ndo nilimuona, maana walikuwa wawili, huyu hapa walimuua mbele yangu, huyu mwingine walimchukua wakamweka kwenye gari. Mimi nilikuwa naomba tu tusaidie kama tunaweza kurudi tukasave sentence zetu hapo Tanzania kuliko tunapoteseka. Maana wewe unajua ni bora nchi za Afrika Millard, kwamba unafanya kazi ngumu, unaelewa kazi ngumu, lakini wanahesabu day and night. Lakini huku ndo kama ile kazi ngumu kiukweli hamna, maana utaamka asubuhi utaenda church, maana ndani kuna kanisa, kuna msikiti. Kwa hiyo Muislamu ataenda msikitini, Mkristo ataenda kanisani mpaka saa 6 kamili ndio block zinafunguliwa, mnarudi mnapata kama ni lunch, baadaye mnaendelea na mambo mengine. Kama mimi nachora, kwa mara nyingi unanikuta niko nachora.
So toka umefungwa gerezani hakuna ndugu yoyote ambaye amewahi kuja kukutembelea?
Hakuna kwa kweli, hakuna.
Hata rafiki?
Hawana uwezo wao Millard, unajua familia zetu za kibongo hali ni ngumu, ndio maana mimi naomba serikali inisaidie nirudi nyumbani, maana najua hata kama nikifa huku maiti yangu itatupwa tu kama wengine, unaelewa. Na natamani nirudi nimwombe mamangu msamaha ngali nipo hai na yeye yupo hai, anisamee hata kama nisegerea, nitakaa Millard ugali na maharage na uelewa ugali na maharage. Familia inaweza ikaja ikakutembelea hata kama kwenye dirisha, lakini unaona familia yako kuliko haya mateso tunaoishi hapa.
Sikumbuki kama uliniambia kuhusu yule rafiki yako ambaye ulimwacha Malaysia. Si mlikuwa mnatakiwa mwende pamoja?
Yeah. Yeah.
Yeye alikwenda pia?
Hakukuja kwa sababu sikumuona, na pili kipindi kile nilimpigia simu alikuwa naona ashapata taarifa, maana Indonesia Malaysia sio mbali. Kwa akaniambia tu fuck off, akakata simu na yeye hakupatikana mpaka leo.
Yule Mkenya ambaye ndo alikutoa Tanzania kwenda Malaysia.
Yes. Mimi nishateseka mara nyingi, kama kipindi kile nishajaribu kujiua kama zaidi ya mara tatu, lakini Mungu kama vile ananisave, wanakuja wachungaji wananitia moyo, wananiambia niombe hivyo. Sasa hivi at least niko strong kidogo.
Ni sehemu ya nne ya simulizi ya Mtanzania Lilian aliyefungwa Indonesia miaka 18 na ameanza kutumikia adhabu yake toka mwaka 2017.